Kisheria ya maumbile, mtoto huwa anakuwa ni wa mama. Mtoto huwa anakuwa ni wa mama. Kwa nini? Kuna sheria ya maumbile na kuna sheria ya vitabu. Sheria ya maumbile haipingwi na mtu yeyote yule. Kwa mfano wewe utaambiwa kuna muda utakuwa uko macho, kuna muda ulale. Kuna umri ukianza kutoka umezaliwa, kuna umri utafika utabalehe. Hii haina upinzani na wanadamu hakuna ambaye anapinga hii kwamba utaishi utakufa. Yaani hiyo ni sheria, lazima utafika huko utakufa, hakuna ambaye anapinga. Sheria ya vitabu ndio hii ya ambayo tunailetea upinzani wanadamu, kama hivyo kuswali, kuacha kucheza kamari, kuacha kushabikia mambo ya kipuzi kama mpira na mengineyo, tunapinga. Hiyo ndio sheria ambayo sisi tunaipinga. Sasa mtoto huwa anakuwa ni wa mama kwa sababu tangu kuanza kwake anapatikana katika tumbo la mama, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu amempa daraja mbili mama katika mtoto, kwa sababu mtoto huwa anakuwa ni wa mama, ila mtoto huwa anakwenda kwa baba kwa mkataba ambao baba aliuingia wakati ameenda kuoa. Mtu anapoenda kuoa huwa anaingia kwenda kuingia mkataba, na mwanamke naye anaingia mkataba na Mwenyezi Mungu, yani shahidi wao anakuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtoto anakuwa ni wa baba kwa mkataba wa vitabu, kwa sababu baba alioa, alitimiza mkataba, basi anapata haki za kuwa na yule mtoto. Hapa tunapata picha kwa wale ambao wanapata watoto ili hali hawako kwenye ndoa. Hawa ndio maana kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu wanahesabika kwamba hawana watoto, kwa sababu mtoto yule anakuwa ni wa mama, kwa sababu baba hana mkataba wowote ambao anakuwa ameuingia. Hana mkataba wote ambao anakuwa ameuingia. Na ndio maana Ibilisi, laana ya Mwenyezi Mungu iwe naye, yeye anapambana kila siku kuhakikisha anawatenganisha wanandoa, kwa sababu akiwatenganisha baba atakosa zile haki. Anajua huyu mtoto atakosa haki za baba zile za kiukamilifu wake, ikiwemo kumsimamia kimalezi, chakula, elimu na kila sekta. Na ndio maana tukaambiwa jambo hili ni jambo zito sana, wanandoa kuachana, kwa sababu wanapoachana wanavunja mkataba ambao ni mkubwa. Tunaambiwa watu wanapoachana kwenye ndoa mpaka arshi ya Allah inatikisika. Ni mkataba unavunjwa ambao ni mkataba muhimu na mkubwa sana. Ibilisi anapambana kila siku kuhakikisha mkataba unavunjika, na ndio maana kila siku analeta vitimbi katika ndoa zetu ili mradi tuweze kuachana. Iko hivi, Mwenyezi Mungu ametuwekea madhaifu sisi watu ili tupendane kupitia hayo madhaifu. Ila Ibilisi anatumia madhaifu hayo kututenganisha na kutugombanisha. Mfano, mimi leo ninakuwa naweza nikawa najua kuongea lakini sijui kusoma. Mwenzangu anajua kusoma, anajua kuongea. Yule ambaye anajua kuongea inabidi anipende kupitia kule kujua kwangu kusoma, kule kujua kwangu kuandika, kule kuto kujua kwangu kwa kusoma. Anielekeze, bwana, wanasoma hivi na hivi na hivi. Kupitia hapo tujenge mapenzi, undugu, tunaungana. Kwenye ndoa, mke labda hajui kitu fulani, wewe ambaye unajua inabidi umuelekeze, na kupitia kumuelekeza mtapendana, kwa sababu atajua na atafurahia umemfundisha. Lakini unaona Ibilisi anavyoingia sasa, anakuja na kwambia, wewe mke wako bwana hajui kufanya kitu fulani bwana, na unasema alijui bwana kufanya kitu fulani. Ibilisi huyo. Kwa hivyo tumewekewa madhaifu haya ya kibinadamu ili tupendane. Na ndio maana hata kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walikuwa wakidhaniana kwa kheri. Anapoona mwenzake amekosea, anajua huyu ameghafilika, anamzania kwa kheri. Ndugu yangu, ungefanya hivi ingekuwa bora, au umeteleza kidogo. Kumbe anajua amekosea, lakini anatumia yale madhaifu kumbadilisha na wanazidi kupendana. Ndio maana wao walipendana, wakapendana, wakapendana. Ndoa ya wanandoa wanaoishi wakijua kwamba Allah ameweka madhaifu ili tuweze kupendana, hii ndoa inakaa muda mrefu sana kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa tunabaki pale pale mwisho kwamba wale ambao wanapata watoto aliyakuwa hako kwenye ndoa, wale watoto hawana mkataba nao, kwa sababu mtoto kiasili, sheria kimaumbile ni mtoto wa mama, ila mtoto huenda kwa baba Kutokana na mkataba wa ndoa ama sheria ya kitabu, ndio mtoto huwa anakwenda kwa baba. Kwa ndugu zangu, ya leo ilikuwa ni haya tu.